Mkuu, mimi hapa siwezi kuondoka. Kama mzima nimeshaomba sana, lakini mbona hamtaki kunielewa?
Tumeona tukusamehe, ila kwa sharti moja. Inabidi ukamue baba yako kwa sumu. Umekubali?
Sawa mkuu, nimekubali.
Safi sana.
Unajua dada, umepitia mambo mengi sana. Sasa hayo mambo hayawezi kutoka kwa haraka kama hivyo unavyohitaji wewe.
Dalili zinaonyesha dhahiri kwamba Madam Mariam ana uwezekano mkubwa wa kuwa na ujauzito. Sasa kama na wewe ni moja kati ya watu ambao mnaamini kwamba Madam Mariam anaweza kuwa mjamzito kutokana na zile dalili anazozionyesha, basi onyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, lakini pia join na mimi mwanzo mpaka mwishoni. Mwishoni utaniachia comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho ninakwenda kukujuza. Madam Mariam bwana amekuwa ni madam ambaye amecheza katika hisini katika mtu ambaye anazungushwa zungushwa na anababaishwa babaishwa sana katika maisha yake kutokana na mambo ya kawaida kabisa. Na mambo haya au hii sini ambayo Madam Mariam ameigiza, basi inawakuta wanawake wengi sana katika maisha yetu ya kawaida. Wanawake wengi sana wamekuwa wakiangukia katika dimbwi la mapenzi kwa kuahidiwa vitu vidogo vidogo ambavyo vinawapelekea kuwa na tamaa za kwamba mpaka wanasahau mambo yao ya msingi. Turudi kwa Madam Mariam, ni kwamba alikuwa ni mwalimu mzuri tu, alikuwa anafundisha na alikuwa anapewa mshahara wake kawaida, lakini akaja akajikuta ni kwamba anaangukia katika mtego wa huyu mwanafunzi ambaye anakwenda kwa jina la Kipesile, kwa sababu ilionekana Madam Mariam alikuwa akimfuatilia sana na kumwadhibu sana Kipesile, kitu kilichompelekea Kipesile akakasirika sana, na ndio maana akaanza kumsaka Madam Mariam. Kwa wale ambao hawajafuatilia Kipesile kutoka mwanzoni, wanashangaa tu kwa nini Madam Mariam yupo katika misukosuko. Basi leo hii najaribu kukupitisha maisha mazima ya Madam Mariam kutoka alikotoka mpaka leo hii hapa alipofikia. Licha ya kwamba mwalimu alikuwa anafaa kumrekebisha mwanafunzi pale anapokosea, lakini Kipesile yeye alikuwa anaona kama anaonewa, kwa sababu anajiona yeye ni mtu ambaye hafai kuonewa wala kurekebishwa, kwa sababu anajiona yeye ni mkuu na ni mkuu wa kweli, mkubwa katika wachawi, lakini akirudi shuleni yeye ni mwanafunzi, ni mtoto mdogo, alikuwa anafaa kabisa kuadhibiwa pale anapokosea, lakini yeye kitu hicho kilikuwa kikimkera sana, na ndio maana akaamua kwenda kusemezana na mama yake kwamba wanatakiwa kumlipizia kisasi Madam Mariam kwa kujifanya kama yeye anajua sana, kwa sababu ilionekana kama Madam anamfuatilia sana, na ndipo ambapo walichukua jukumu la kwenda kumfufua mtu ambaye alionekana amefariki miaka 3 iliyopita, ambaye ni huyu Anko Maiti, ambao jina hilo anapendwa kuitwa na Doli, lakini yeye jina lake la kuigizia ni Prince Ilumba. Walipokwenda kumfufua kijana yule, wakampa jukumu la kwamba inatakiwa aende kwa Madam Mariam akamchanganya na mapenzi yake ili kusudi waweze kumpata, waweze kumuingiza kwenye 18 zake. Na kitu hicho basi walifanikiwa kabisa, kwa sababu Prince Ilumba alikuwa ni mtu ambaye ana mvuto na alionekana kumpagawisha sana Madam Mariam, kwa sababu alisema kwamba yeye ni mtoto wa mkuu wa mkurugenzi, hivyo Madam akimkubalia basi kitu atakachokifanya ni kwamba atampandisha cheo, atamfanya yeye kuwa mkuu wa shule. Madam Mariam alifurahi sana baada ya kusikia taarifa hizo, kwa sababu yeye alikuwa ni mwalimu wa kawaida tu. Baada ya kusikia kwamba yeye basi akimkubalia kijana huyo basi atapewa cheo kikubwa na atakuwa analipwa mshahara mkubwa tofauti na wenzake, alifurahi sana, akajikuta anaangukia katika shimo ambalo yeye mwenyewe alikuwa hajui ni kwa nini. Na mambo yaliendelea, maisha yaliendelea, na Anko Maiti akiwa anaendelea kumlagai na kumlagai na kusema kwamba hata usiende shule kwa sababu mimi babangu ndo mmiliki wa hii shule, kwa mshahara wako utapata vile vile, lakini wewe nani stay nyumbani tu kwa sababu wewe ukienda huko unachafuka, mtoto mzuri, kuvuta vumbi la chaki darasani halikufai kabisa, wewe unatakiwa kukaa nyumbani kutulia, uwe unanipikia pikia na kunipetipeti mumeo. Basi madam alipagawa sana, lakini ikaja kafika kipindi cha malipo akawa anashangaa tarehe za malipo zimefika, lakini mshahara wake bado hausomi kwenye akaunti yake. Akaona ni vyema ampigie yule madam ambaye alikuwa ni rafiki yake, amempigia yule madam, lakini madam akawa anashangaa kwa kusema, wewe ulikuwa unasema kwamba una mpenzi wako ambaye ni mtoto wa mkurugenzi, iweje basi leo mshahara wako uwe haujaingia? Kwenda kufuatilia, basi akaja kufahamu kwamba yule kijana si mtoto wa mkurugenzi wala nini, na akawa amejua kabisa kwamba hapo alikuwa anatapeliwa, na wakati huo tayari alikuwa ameshakaa mbali na Mwenyezi Mungu, alikuwa yupo katika hatari kubwa sana kiasi cha kwamba alikuwa ameshaathirika bila yeye kufahamu. Siku chache baadaye akaja Anko Maiti kuja kurudi kwamba kujifanya yeye ni mpenzi wake, asijue kabisa kwamba Madam Mariam tayari ameshafahamu kwamba yeye si mtu mzuri kwake na yeye ni mmoja kati ya wale washirikina ambao walikuwa wakimfuatilia hapo awali. Madam Mariam alijikuta anamfukuza sana Prince Ilumba, akamtimua tena akamfukuza mbali kabisa, lakini wakati huo alikuwa hafahamu kabisa kwamba tayari kuna kitu ambacho yule Prince Ilumba ameshakiacha kama alama yake, na alama hiyo basi ni mtoto ambaye yuko tumboni mwake. Madam Mariam siku chache akaja kujishtukia kwamba kuna dalili ambazo anaziona ambazo zinampelekea kabisa yeye na kukumbuka kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa kinachoendelea kwake yeye. Na mambo haya yalitokea tu pale ambapo tulimuona akiwa na mdogo wake wakielekea msikitini, alianza kuonyesha dalili ya kutapika na kupata kichefuchefu. Na aliporudi nyumbani, katika kumbukumbu zake anakumbuka kwamba kuna michezo aliyoicheza katika siku zake za hatari, na ndiyo ambayo inakwenda kumletea tatizo hilo kubwa, na hajui atakwenda kufanya nini kwa sababu tayari ameshapata ujauzito wa mshirikina. Tena si mshirikina tu, ni mtu ambaye alishafariki miaka iliyopita na amerejeshwa duniani kama mzimu, ni kama maiti ambayo inatembea. Sasa wewe unadhani hiki kitu ambacho amekichukua Mariam tumboni kwake kitakuwa ni kitu cha kawaida kweli? Kwa sababu tayari amepata ujauzito wa mtu ambaye si binadamu, hana moyo, hana maini, hana figo, yani ni shoti, hana sifa za kwa binadamu. Wewe unadhani ni kitu gani ambacho kitakuwa kiko mwilini mwa Mariam? Basi endelea kustay katika movie yetu, kuwa pamoja na sisi katikati, kuwa pamoja na sisi mwanzo mpaka mwisho, utakwenda kufahamu ni kitu gani ambacho Mariam amekibeba katika tumbo lake. Lakini hili litakuwa ni funzo kwa wanawake wote wenye tamaa ambao wanakuwa hawapendi kufanya kazi na wanaopenda kuamini wanaume ovyo ovyo. Sasa wewe angusha komenti yako hapo chini, ni kitu gani ambacho wewe unadhani kitakuwa kimebebwa katika tumbo la Madam Mariam? Basi ukiangusha komenti yako hapo chini utakuwa umetusupport kwa asilimia kubwa sana, lakini ukisubscribe ndio utaonyesha kwamba wewe uko pamoja na sisi na unaipenda sana movie hii na unatamani basi episode zinazofuata zitoke kwa wakati. Tunathamini sana support yako. Mpaka wakati mwingine, bye bye.